Kauli katika hiyo nukta hiyo. Katika huu mdahalo wote tulionao hapa, ni sawa, unaona ni sawa rafiki yangu mimi achumbiane na mpenzi ambaye alikuwa wangu mimi, hiyo ni sawa?
Si sawa. Na kwa sababu si sawa, wajua wewe ulivyokuwa naye, yeye akimchukua haelewi pale ulikuwa roho yako imefika. Na kwa vile anavyomchukua wewe tayari ushamuona huyu ni adui yako, lakini wewe ndio umeujenga huo uadui. Tuzungumze maneno yote tuzungumze, lakini maneno matatu tusizungumze. Vile bwanako mnastarehe Kasarani yenu, vile bwanako anavyokulisha anavyokudekeza, hiyo usiyazungumze. Vile nyinyi mumebarikiwa watoto musizungumze, manake
Sasa mama, sitafurahia jamani, na mimi furaha yangu ni kuzungumza kule nje, kuyasema, yani kama wakuona gere uone gere, lakini mimi mwenzako ujue na
sasa gere ndiyo hiyo sasa, gere ndiyo hiyo.
Gere mwisho itakuwa gereji.
Ehe, kwa sababu ya nini ujitangaze? Kwa nini ye labda ashapitapita hajapata mtu akampeleka Kasarani kama vile wewe utamwadisia? Na tena mtu mzima gani wewe mpaka umechumbika ukaolewa unakaa chini kuzungumza maneno ya Kasarani na mwenzako? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Ni vile nyinyi ya mapenzi yenyu mmeyachukulia kijuujuu, lakini ukipitia mnachukulia juujuu, lakini mungekuwa mwapitia kwenye masomo kwenye mashangazi hivi, watu wale wenye kupitia.
mama atuchukulie mapenzi kijuujuu. Washauri.
Jambo la kwanza somo akwambia tulia kabisa, yako ya kitandani usiyatoe nje, na anakwambia tulia kabisa, mnavokula na mume wako usiyatoe nje, na tulia kabisa unavozaa na mume wako usiseme, manake kuna mwingine wamsifia hana mtoto, kuna mwingine amsifia labda ashatafuta waume wote, anaona wampi watoto.
Mama, shikilia nukta yako ni, ni, ni.
Ehe.